Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu cha hadithi ya siku. Leo tupate hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, almu'minu la yafruqu mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Sadaqa Rasulullah. Mtume anasema muumini wa kweli haachani na muumini mwenzake wa kweli, manake akichukia kutoka kwake tabia, basi ataridhika na tabia nyingine. Kama ni mume na mke, basi mume wa kweli hamwachi mke wake wa kweli aliyekuwa mu'min. Anapochukia mume kutoka kwa mke wake na tabia fulani, basi azikumbuke tabia za mkewe zile nzuri, ili ifichike ile tabia chafu fulani kutoka kwa mke wake, na kwa mawaidha yaliyokuwa mazuri na hikma yenye unyoofu, basi aweze kumuhusia mke wake ili mke apate kuachana na zile tabia ndogo ndogo. Hakuna hata siku moja familia ambayo haina saabat ndani yake, yani contradiction, mizozano mizozano, lakini asimwache mtu kumwacha mtu mwenziwe kwa sababu ati ya tabia moja akaziacha nyingi katika tabia. Daiman unapokuwa na hasira usizitumie hasira zako tu. Ndio maana mmoja alikuwa anasema la tattakhidhu qararat idha ghadibta, la tattakhidh qararat. Unapokuwa umekasirika usichukue tu maamuzi moja kwa moja. Idha ghadibta la tattakhidh qararat wa idha farahta la tattakhidh wu'ud. Ukiwa umefurahi usitoe ahadi, na ukiwa umekasirika usichukue maamuzi fulani fulani. Amesema kweli mtume wetu. Karibu tena katika kipindi chako cha hadithi ya siku. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.